Amani ni kitu muhimu sana sana sana, na Tanzania yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya amani, na hatutakubali mtu kuvuruga katika kuivuruga Tanzania kwa ajili ya tukose amani.
Ndio.
Sisi tunahitaji amani, amani iliyoko sahihi. Lakini pia tukizungumzia amani, amani pasipokuwa na haki hakuna amani. Isipokuwa tupate haki na amani itakuwepo. Lakini pili, mimi niwaondoe hofu tu wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 29 twende zetu tukapige kula, na tukimaliza kupiga kula turudi majumbani kwetu, tutulie, tuangalie kitu gani kina ambacho kitafanyaje kitatokea.
Asilimia kubwa vijana ndio wanaingia kwenye mkumbo hii ya mambo ya maandamano. Unawaambia nini vijana?
Wasiingie kichwa kichwa kwenye maandamano.
Ndio.
Zeni waangalie mustakabali kwanza ya nchi yao, kwa sababu nchi ni ya amani. Nchi zilizotuzunguka zote zimekosa amani, sivyo kwa Tanzania tu ndio ambayo tuna amani. Kwa cha msingi tukae sehemu moja, tujenge nchi yetu kwa ajili ya kuitengeneza amani. Mimi nawaambia vijana wenzangu tukapige kura siku ya tarehe 29, ndo dawa iliyokuwepo kwa kuipata haki yetu. Kama unasema sijui nini, wewe kapige kura, amani utaipata tu.
Okay. Okay. Sasa wewe unagombea udiwani na mbunge yupo katika jimbo la Mbagala, si ndio?
Sahihi kabisa.
Ehe, lakini kileleni pale bimana kwamba urais ni changamoto. Ehe, unalizungumziaje Mheshimiwa Mpina mpaka sasa hivi bado kesi yake inaendelea?
Mheshimiwa Mpina bado tunaye na tutaendelea kuwa naye.
Ndio.
Ni mwanachama sahihi wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini pili, ana changamoto mbili tatu ambazo ndani ya wiki inayokuja naweza zikaishia na tukawa naye kwenye msafara huu. Ni bado mwanachama wetu, lakini bado ni mgombea urais wa chama chetu. Yupo akimaliza changamoto ndani ya wiki inayokuja tarehe 15. Tarehe 15 ndo anamaliza changamoto zake, atarudi ulingoni. Lakini pia tunaye mbunge wa anaogombea jimbo hili la Mbagala, Mheshimiwa Jamali Rwambo. Huyu ni kamishna mstaafu jeshi la polisi Tanzania.
Okay.
Huyu ni kamishna, lakini amekuja kwetu, anahitaji hili jimbo kuliweka vizuri kwa sababu anaweza. Unajua yeye ni kamanda.
Ndio.
Kamanda kazi yake kubwa ni kunyoosha njia.
Ndio.
Kamanda kazi yake kubwa ni kunyoosha njia.
Ashindwi kitu.
Ashindwi kitu huyo. Kwa hiyo cha msingi tutamfuata kamanda na mambo yatakaa vizuri jimbo la Mbagala. Lakini pia ukiangalia kwenye kata yetu ya Twangoma, nipo mimi Fadhili Nyumbu ndio anagombea udiwani kata hii ya Twangoma. Lakini pili, ninajua Twangoma ikoje kwa sababu mwenyewe ni mkazi wa Twangoma, nimekaa Twangoma ndani ya miaka 20 nzima. Kwa hiyo najua Twangoma ikoje. Hatutaacha, na nawahamasisha vijana wenzangu, twendeni tukapige kula siku ya tarehe 29, wanichague mimi ili Twangoma ikae vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Thank you.
Asante sana.